Yako.
Hapa si kanisani nani. We.
Okay, salimia wasikilizaji basi.
Ah, wagwan wasikilizaji na wanao.
Man Kush.
Praise the Lord. My name is Pastor
Amen.
Good morning.
Kuria. Niko hapa, tuko na kaka hapa na mwanadada huyu. Ah, sijui mambo yataenda vipi, lakini wewe kaa katika mitambo na mambo itakuwa.
Arafa SMS akasema kwamba Masimbone, mimi nina tatizo.
Ndio. Ndio.
My boyfriend amenifanya mimi kama mfanyikazi wa nyumba. Every time nikimtembelea napata kila kitu ni kichafu, na nikitoka napata naacha kukiwa kusafi, lakini nitakaporejea nitapata ni kuchafu.
Yes.
Yani nikitoka hatafanya chochote, even if it takes 2 weeks hatafanya chochote.
Aha. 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 Aha.
So wanaume wa KaziMpango wakapiga simu wakasema, "Huyu msichana awache kulalamika.
Naam. Yes.
That is the only way huwa tunamesha wife material."
She is a wife material. Kama akifika pale kwa nyumba ya mume wake, ya mpenzi wake, anachukua bedsheet zile, hata kama hajui nani lale hiyo wiki mzima, anachukua nguo anafua, kama kuna vyombo anaosha, anapangusa nyumba vizuri. That's being a wife material. Na huyu mwanamume naye, kwa sababu anajua ako na mpenzi mmoja, ile kumwachia mpenzi wangu aje afanye hizi shughuli, aje afue, aje aoshe nyumba, that's being a husband material.
Oh. Karibu sana Man Kush.
Nimeshukuru. Nawasikiza.
Naam.
Nawasikiza. Wacha nikwambie kitu moja kaka.
Naam.
Usiwahi kupeana ile kitu huihitaji ikurudie. Never give what you don't want, you don't want it back.
Kumaanisha nini Mkushi?
A woman is an incubator. Yeah? Mpee mapenzi, akupee kicheko.
Ndio.
Mpee smile, akupee roho yake. Mpee nyumba, akupee home. Mpee hiyo maji kidogo, akupee mtoto. Ile kitu yote unampatia, anaimultiply.
Naam. Naam.
Jaribu umpee ujinga, atakupea little hell. Kwa hivyo hii mambo ya wife material, lazima kila mtu ama husband material, lazima kila mtu ajue sisi ni material.
Naam.
My wife Esther, I got her sio kwa sababu she was the best. No.
Was she a wife material then?
Let me tell you, she was a material. It is me to make her a wife. Wife ako kwa kichwa yako, hayuko kwa mwili ya yule unaleta. Hata wanaume ni hivyo. We form habits, but habits decide our future. Unaona sasa? Kunao wengi sana ambao wana form habit mbaya, na hiyo habit mbaya inafanya wakuwe watukutu katika maisha yao. Kuna wengine wana form because what you continually hear you eventually believe. Kwa hivyo mi nataka kupigia mke wangu gita ya vile mambo nataka, kwa sababu ako kwa kichwa yangu, nataka kutransfer kilicho kwa kichwa kwa hii material nimeleta. Kwa hivyo habari ya wife material, sijui husband material, everybody is a material. What matters is what you want to make with the material.
But Man Kush, kuna vile vigezo ambavyo huwa tunafaa kuangalia wakati mtu anapotaka kuingia kwenye ndoa, labda anataka kumuoa Masimbone, lazima niangalie kuna vitu fulani. Kama anakosa vile vitu, basi kwangu mimi nitasema Masimbone, she's not a wife material.
But let me tell you something.
Naam.
Mashiboni, what you are looking for in her, she might not have.
Naam. Naam. Basi hawezi kuwa wife material kwangu.
But you'll never get what you want in a woman. You don't like, huandikagi zile notes hapa kwa karatasi, nataka mrefu, sijui nataka mfupi, sijui nataka mnono. Ukitaka mnono si lazima mpe chakula.
Anenepe.
Na kama unaangalia unene, nani atakuwa amekulishia?
Mlishe mwenyewe.
Wewe ulishe mwenyewe.
Ndio.
Kwa sababu uko na hakuna nyama haijui mahali yake. Kwa hivyo wewe kama umechukua, it depends with nani yako kwa kichwa yako. Kama sasa huyu mwanaume mchafu, uchafu sasa, uchafu huwezi kusema ati mke wako akija aoshe, sasa she is a good woman. No, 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 no. My wife is not my house girl.
Lakini hapo hapo huyu bwana ambaye amezungumza na Masi si kwamba anafanya makosa kwa mtazamo wangu mimi, because Masi akiwa mpenzi wangu aje kwangu apate nyumba ni safi, nguo zimeoshwa vizuri, kitanda kimetandikwa vizuri, ameanza kuleta wanawake kwa hii nyumba.
Hiyo ni upungufu, ni upungufu.
So you're not, I can't marry you because you ain't a husband material.
Hiyo huo ni upungufu.
But why?
Huo ni upungufu wa hekima. Unaona? Hakuna mtu amezaliwa na character. We form characters.
Ndio sababu nimekwambia the habit you are having today will decide your future. Unaona? Unless you change or somebody helps you to change. Lakini sio kusema ati oh, nitapata malaika mwanamke akuje kwa nyumba asomage akili yangu. No, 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 no.
Kuna hii situation ambapo Man Kush, na ni kitu ambacho niseme kinafanyika watu wanapochumbiana, wanapokuwa katika ile stage sasa ya kuchumbiana, some people huwa wana feature some of their characters. Wakishaingia kwa ndoa ndio unakuja unaona zile characters sasa zimejitokeza.
That is why we need courtship period. What is courtship period for? Mwanaume anaweza pretend for 6 months. Mwanamke ana pretend for 12 months. So your courtship must be over one year, not miaka 5. Hiyo miaka 5 ni wasting of time.
7.
Yeah, miaka 7 sijui tumechumbiana mkifanya nini? You are wasting a lot of your time.
Kwa hivyo nachosema
Mngekuwa na watoto wawili. So what I'm trying to say is lazima huwezi kukutana na mtu kwa matatu, habari yako mzuri, nikulipie, nikuoe, twende nyumbani.
tanizalia watoto.
It does not work like that. Lazima kuwe katika kuchumbiana, you must have the period of one full year so that you can know this man cannot pretend over 6 months.
Sasa hapa Man Kush sasa. Hiyo miezi 6 Masimboni amenipatia. Na ile miezi mwaka mmoja ambao nitakuwa namwangalia Masimboni, nitapata kwamba ako na tabia ambayo haiendani na yangu. Ako na tu attitude ambayo si matarajio yangu kwa mwanamke.
Na wewe ndio uko na steering, mwelekeze kwa matarajio yako.
But then
Usigoje mama yake amwelekeze kwa matarajio wewe kaka ambayo ndio uko nayo. Mama yake hajui matarajio yako kwake. That is why I'm calling her material. You get me? Wewe ndio uko na steering ya kumwelekeza. Katika huu mwaka sipendi hivi na mwaka huu sipendi hivi.
Naam.
Ukija kwangu sitaki watoto nane, nataka wawili. Kwa sababu kwao wana kipawa cha kuzaa. Sasa
Kipawa cha
they have the gift of giving birth. Hata anaweza zaa mwaka moja mara mbili. So wewe kama mwanaume, wewe kama mwanamke uko na steering ya kuelekeza mwenzako mahali unataka.
Naam. Tunapozungumzia hapa, mimi nataka tusimame hapa hapa. Unajua bado nataka kujua wife material ni mwanamke wa aina gani? Husband material ni mwanamume wa aina gani, Man Kush?
Nakwambia kitu moja, mtego ulioweka hapo ni kulingana na ile shule ulienda, na hatukuenda shule moja zote.
Naam. Yes. Kweli, kweli.
Hakuna wife material, kuna only material.
Ha?
You make wife from that material.
Okay. Lakini mimi angalia nilivyovaa.
Hakuna husband material.
Niangalie nilivyovaa.
There is only a man. You make that man husband material.
Ile material ambayo nataka kushonesha, niseme kama nini masi? Suit. Sio material ya kushonesha blouse.
Yaani kuna material tofauti.
Kuna material tofauti tofauti.
Na ndio sababu na wewe ukienda sokoni, yeah, hauwezi enda kuchukua material ya kamisi ukatengeneza suti.
Yes. Yes, kwa sababu hii ni material ya kamisi, kama hii si material ya kamisi, yes.
Now, listen to me. That is why uko na something between your ears called common sense.
Yes.
Use common sense. Although they are not commonly used. But use them. Huwezi enda kuchukua curtain uende ukatengeneza suit.
Yes.
Kitambaa ya curtain.
Kwa sababu it's not a suit material.
It's not a suit material.
Kwa hivyo siwezi kumchukua Masimboni because she's not a wife material.
Don't mix the two. Masiboni is a human being. Masiboni is not a type of a material.
Mimi basi Masimboni akatae kunioa because I'm not a husband material.
Yes, anaweza kataa kwa sababu hauingiani katika ule muda wa kuchumbiana, haukuingiana vile anataka.
Kwa hivyo Man Kush
Better a broken engagement than a broken marriage.
inamaanisha kwamba unaweza kataa tu material, lakini huwezi ukakataa wife material.
Yes. You can't kataa wife material.
Before ufike kwa wife material, kuna material ambayo unafaa kupekua ujue sasa hii ndio material nataka.
Lazima kwani kutoka utotoni wako wewe ni kipofu kwamba huko ukiwaona.
Na when it comes, ikikujia sasa upande wetu sisi wanawake, haswa wanawake wa siku hizi, tunasema kwamba mimi nataka mwanaume ambaye yuko na kazi yake, nataka mwanaume ambaye anapata mshahara mzuri, nataka mwanaume, samahani, nataka mwanaume ambaye anaendesha gari, nataka mwanaume ambaye unajua ako well established.
Naam. Naam. Anamjua Mungu kama Man Kush.
Ndio nakwambia kitu moja, kutokuwa na hekima ni kitu mbaya sana. That's why the Bible says first thing in life is wisdom. Because unanitaka nikiwa na pesa, wewe tu ndio uko na macho. Si uje kwangu tutafuta hizo pesa unazotaka.
Unanitaka nikiwa na gari, nani alinisaidia kununua? Si wewe ni msaidizi kulingana na Genesis chapter 2 verse 18.
Mm.
Yes.
Yeah. Wewe ni msaidizi, njoo unisaidie tununue gari. Njoo unisaidie tupate pesa. Ubaya tukipata, kama uko na ile spirit ya prostitution, immorality, call it, utaanza kuona wengine, kwa sababu pesa haifanyi mtu akuwe na hekima.
Mm.
Pesa inakufa. Kama huna hekima utakuwa tajiri mpumbavu. Na wapo, unaona?
Mm. Mm.
Kwa hivyo kinachoingia ndani yangu hakiwezi kunigeuza mimi. Lakini mke wangu mi naweza kumwambia, babe, kwa sababu tunapenda hivi, usikatage sausage mwisho huu na mwisho huu kama vile nyanya yako alikuwa akikata.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu nyanya yako alikuwa akikata sausage pande hii na pande hii, kwa sababu nini yake, pani yake ilikuwa ndogo na sausage ni mrefu.
Mm. Mm.
Sasa sisi tuko na pani mrefu, sausage yetu itatoshea. Don't follow the usifuate vile nyanya yako alikuwa anafanya, kwa sababu alikuwa anakata sausage mwisho hii na mwisho hii anapea paka.
Uh-huh.
Na wewe ukikua unaona tu anafanya, kumbe ni kapani kake ni kadogo,
Ni kadogo. So wewe unajua kwamba sausage inakatwa pande hii na pande hii, na wewe uko na pan kubwa na hauna paka,
unapandwa pande hii na pande hii. Na sasa sisi tuko na pan kubwa na sina paka, unakata ya nini na unatupa ya nini?
unapeleka wapi?
Kwa dustbin.
Unaona tabia aliyotoka nayo kwao, lazima nije nimuonyeshe
Yes.
Mm.
Aha.
kwamba akija kwangu ndio awe material.
Aha.
Sasa shida inaingilia hapa, Man Kush.
Aha.
Yes, umekubali kwamba huyu mwanaume hana hela. Nimekubali kwamba naingia na naye katika ndoa. Tumeanza ndoa, yes, but unakuja una realize huyu shida si kwamba hana hela. Shida ni kwamba yetu ni mzembe.
Wapo ambao ni wazembe, lakini ni wazuri katika kuzaa.
Mm.
Hafanyi kazi ingine, hiyo ndio kazi.
Tuzae alafu watoto eh.
Nao sikiza hapa, uzembe utaondoka kwa nini?
Uh-huh. Eh.
Nani atatoa huo uzembe?
Nani?
Hata wewe uko na ile uko na miezi 6 ya kumuonyesha kwa sababu ya uzembe,
Mm.
Naam.
I'm not comfortable with you. Kwa hivyo tafadhali, ushawahi kuona dadangu, ushawahi kuona mwanaume kila saa anaandikia best yake ama girlfriend yake, nisaidie na fare.
Mhm.
Leo ni kubaya.
Mhm.
Kumekauka.
Mhm. Mhm.
Kumekauka leo.
Mm.
Yeah? Huyo, hebu fanya kitu moja, weka wrong. Huyo hawezi kusaidia katika maisha.
Sasa huyo tayari Man Kush si husband material.
That, no. There is another person who does not want a man who is working. Yeah?
So ina depend na
Oh, so atakuwa husband
Yeah.
material yenye wewe unataka mwenyewe.
material. Aha.
Yeah. Kuna mwingine anataka huyo.
Now you're coming.
Unaona? Mimi sasa kusema ukweli mimi ni mrefu.
Kuna mwingine anataka huyo wa kumuomba fare.
Mm.
Yes.
Kwa sababu nikipata huyo ambaye anataka nimsaidie na kila kitu, na mimi ndiye nitamcontrol, kwa sababu tajiri ana control maskini.
Mm.
Na mimi nataka robot. Stand up, sit down, come here, teremka, inama, leta jacket.
Yes.
Kubeba mimi si mtu wa kubebwa na mwanamke. Tukifika kwa hoteli niambia, babe, hebu enda uniletee jacket kwa gari nimesahau. Babe, hebu enda uniletee Sadax kwa gari. Uende na issue bebe. Mimi ni mwanaume na wanaume wangu lazima niusimamie.
Yes. Kwa hivyo umetaja urefu. Kama kuna mtu tuseme Nancy Mweu, mwanahabari wetu hapa, hapendi wanaume warefu, wewe utakuwa not a husband material kwake.
Yeah. Kwake. Yeah. Kwa hizi ana warefu
Alafu kuna Maureen Mokhove naye anapenda wanaume warefu, wewe utakuwa husband material kwake.
kwake. You get me?
Yes.
Kwa hivyo tuna ule muda wa kuchagua, lakini nikwambie uwanaume na uwanawake ni mimi ni sisi tutawekana.
No.
Nikwambie kitu moja ambayo hujui.
No.
Ukioa leo, si tuko January.
No.
Mm.
Yes.
Ukioa January 2021,
No.
Mm.
unajua utapata mke wako lini? 15 years to come.
Ah?
15 years to come. Hii miaka ingine yote ni ya kutengenezana, kugongana, kusumbuana, kulimana.
15.
15 years without, by the way, the Bible says 5 years is honeymoon. Honeymoon.
Kwa hivyo mimi ambaye nimeoa saizi ni mwaka wa 11 bado sijapata.
Bado sio huna mke.
Ah?
Bado una material tu weka mke ndani yake.
Tutakuwa tunarudi msikilizaji, 33 zikoziwe katika baada ya saa 5.
Sebuleni kwenye Kazi Mpango.